Tunaenda kuangazia sasa mchezo wa kimataifa, mchezo ambao wengi wanauangalia kwa jicho la upekee. Mechi kubwa kwenye uwanja mkubwa kwenye nchi kubwa, mechi kati ya Young Africans dhidi ya Al Hilal, mechi ambayo inaenda kukutanisha timu ambazo zimewahi kufanyana ubaya, kwa maana Yanga imewahi kufanyiwa ubaya na Al Hilal ikatolewa kwenye mashindano ya CAF Champions League. Na tunaenda kuangalia mchezo ambao kocha Florent Ibenge anakuja kwa namna nyingine ya tofauti katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa Young Africans yenyewe tayari imempata kocha mwingine mpya Sead Ramovic ambaye anaenda kuchukua mikoba ya klabu ya Young Africans kwenda kumvaa Florent Ibenge. Unatazamia Yanga kweli itatoboa? Maana huko mtaani kuna maneno kwamba Yanga inaenda kupigwa tena dhidi ya Al Hilal, na kocha wanasema huyu kocha wenu mpya hata kula Christmas tayari itakuwa ameshafungashiwa virago, ameshafukuzwa baada ya kufungwa na Al Hilal bao nyingi, bao za dharau. Haya maneno wanasema mashabiki huko mtaani. Je, haya mambo ni kweli?
Mimi nimeona jinsi gani Ibenge alivyofika uwanja wa kimataifa wa ndege pale, nimeona interview yake anatetemeka na amewahi sana kuja. Hiyo ni ishara kwamba sasa anajua hii ni mechi kubwa, na yeye katamka kwamba tunakuja kukutana na klabu ambayo ni klabu kubwa Afrika, ni klabu kubwa duniani, kwa hiyo lazima tufanye maandalizi ya kutosha. Naamini wewe ni shahidi kwamba wameingia mapema sana. Kwa hiyo ni ishara kwamba wanaogopa na wana wasiwasi na wamejiandaa kwamba hii ni mechi kubwa. Tukiingia kimchezo kabisa, hii mechi sio ndogo, ni mechi kubwa, ni mechi ya kimataifa ambayo tukiachana na ushabiki ni mechi ambayo haiwezi katabirika, kwa sababu unapozungumzia klabu bingwa ni klabu bingwa, na ndugu zetu Hilal hawa ni wazuri, wana uwezo mkubwa, na timu yoyote ambayo imepita katika hatua za makundi katika klabu bingwa ya Afrika basi ni timu bora. Kwa hiyo sisi wapenzi wa mpira, kitu cha kwanza tunaenda kuangalia mpira, soka zuri, na tunaona kwamba tayari viingilio vimeshatangazwa ikiwa mzunguko ni shilingi 3,000. Kwa hiyo tunahamasisha sana wapenzi wa mpira Tanzania waje wajaze, tujaze uwanja kama tulivyojaza uwanja katika mechi ya timu ya taifa. Na sasa pia timu yetu ya Yanga imeweka mkono wake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba washabiki wengi zaidi wanaweza kuingia. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ni ngumu, lakini tuna uhakika kwamba tutashinda kwa sababu Yanga sasa sio timu ambayo tuna mashaka nayo, na hasa pia tukiwa tunacheza katika uwanja ambao ni uwanja wetu wa nyumbani ambao ni uwanja wa Mkapa Stadium pale, watu wengine wanaita Lupaso. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tuna uhakika kwamba tutashinda na tuko nyumbani. Basi hii tuiombee sana timu yetu ya Yanga. Mimi naomba hata washabiki wa timu ya wenzetu hawa pia tuungane kwenye hili swala sasa.
Kwa hiyo unataka wana Simba waungane na wana Yanga kushangilia Yanga?
Na kwa ule ukweli ni kwamba sasa hii ni mechi ambayo tunaenda kucheza, ni mechi ya kimataifa.
Mbona Pacome unaongea kihuruma huruma au unaanza kupata na uoga na wasiwasi?
Hapana, hii ni mechi ya kimataifa, tunategemea kwamba tunaenda kuipeperusha bendera pia ya
Sasa wengine wenzao wanasema kila mmoja ashinde mechi zake.
si, kwa mimi kama mwanamichezo natamani kwamba tukiwa sisi ndani ya ligi yetu tuweze kuchuana, tuweze kushindana, tuwe na utani wa jadi, lakini when it comes to national interest tuweze kuput your national interest kwa pamoja, tuweze tukashinda katika mashindano yote haya yanayokuja mbele. Japokuwa timu ya wenzetu ni mbovu, tunaomba sana ikiwezekana TFF wachukue timu ya Yanga wakaichezeshe tena tarehe 27, nafikiri nao wanacheza pale pale nafikiri. Waichezeshe Yanga ili tuweze kupata ushindi, lakini kwa wao tutawaombea watashinda kama endapo tu Mwenyezi Mungu ataamua, au uwanja ukipinduka kidogo hivi tunaweza wakashinda, lakini tunawaombea pia washinde. Lakini sisi tunaamini, tuna imani kubwa ya kushinda na tutashinda hiyo tarehe 26.
Kwa hiyo mna uhakika kwamba Al Hilal atakufa katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mapema mapema katika dakika za mwanzoni kabisa pale tutaona kikosi chetu jinsi kitavyopangiliwa na huyu Mjerumani. Sababu Mjerumani anakuja, Ujerumani unajua ina historia. Ujerumani ndio wanaotengeneza magari, ukisikia Germany na mashine, ukisikia chuma, kile chuma cha pua huwa kinafuliwa Ujerumani. Kwa hiyo tukimuona kocha wetu mpya Sead Ramovic anakuja Mjerumani, hichi ni chuma kabisa. Hawa ni watu mabingwa kabisa duniani, ni nchi ya kimpira na kule ndio inachezwa hii ligi inaitwaje hii Bundesliga bila shaka. Kwa hiyo Bundesliga hii itakuja ije huku, yani ije Bundesliga ya madoido. Kwa sababu Yanga ni timu ya madoido. Kwa hiyo itakuja mpira wa kasi wenye nguvu lakini wenye madoido.
Florent Ibenge timu ya Yanga na ijua vizuri, ameshawahi kuiadhibu ikatolewa Ikiwa na wachezaji nguli akina King Mayele, safari hii mtapona kweli?
Sasa hivi tuna wachezaji mahiri kwa sababu hao wachezaji walikuwa nguli. Ni kweli Yanga ina historia ya kuwa na wachezaji nguli. Sasa hivi tuna wachezaji nguli na mahiri. Unapozungumzia kikosi cha Yanga chenye Mzize, chenye Pacome, chenye ulukuki ya wachezaji ambao wengine bado hawajatumika hata nusu, ni kama soda ambayo imefunguliwa na bado hujaitia kinywani, kwa ladha yake bado hujaiona. Kwa kweli ni timu ambayo ni timu kubwa. Tuna imani kwamba mchezo wote utakaokuja mbele yetu tutashinda mchezo wote.
Mtashinda
Tunashinda asubuhi, yani hii wanasema kabla jogoo hajawika tutakuwa tumeshashinda.
goli ngapi?
Tunashinda goli mbili. Tutashinda goli mbili zinatosha.
Goli mbili.
Goli mbili tuta uwezo wa kushinda kwa sababu tuna wachezaji pia wa kufunga magoli mawili kwa uhakika kabisa.